Kuja leo kwa sababu wiki hizi mbili umefanya vitu viwili ambavyo mimi nadhani vinafanana, lakini hatari. Vitu gani? Kaambia juzi umemteua mtu ambaye shughuli yake kubwa anayojua ni kufunga uha. Halafu baadaye umemteua mtu ambaye shughuli yake ni anayojua ni kupiga nyundo utosini. Huoni uhusiano wa hawa watu wawili? Una maana gani? Kaambia kwamba tufizika, hatujaelewa somo hilo vizuri. Tukifanya fujo, tukifurukuta kidogo, unatuletea huyu atayegonga nyundo utosini. Una maana gani? Kaambia huoni ulichofanya? Nadhani ilikuwa ni mara ya mwisho nimezungumza na Mheshimiwa Rais huyo, lakini tukaona kweli ile imbecilization alikuwa akizungumza Profesa Seti Chachage, collective imbecilization, ikafanyika vizuri sana mpaka sasa hivi. Umeona radio si mahala pa mijadala, radio ni mahala pa betting, soga za kina mama wasusi na mpira, na mpira wenyewe ni soka la Yanga na Simba, toka asubuhi mpaka usiku wa manane, Yanga na Simba, soka. Wanazungumza watu soka, wala haijui soka. Nchi yenyewe haijacheza soka ikatambulika kokote duniani, lakini soka tangu asubuhi mpaka usiku. Kama Chachage angerudi angewaambieni, jamani, hata mimi niliposema collective imbecilization sikudhani mtafika kiwango hiki. Nilikuwa naangalia viwango vya chini kidogo, lakini hapa mmekithiri. Redio ambayo ingeweza ikatumika kwamba ni chombo cha kuelimisha watu. Nashukuru kuna mara moja moja wanajisahau, wanafanya mambo mazuri. Kwa mfano namuona, namwangalia sana mi Profesa nani huyu anayetuambia tule kipande kidogo cha mhogo tusinenepe sana. Namsikiliza sana Profesa Janabi, lakini amebaki labda ndio kipindi kimoja ambacho unaweza kusema na kiangalia hicho kila siku kinapokuwa hewani. Iliyobaki sasa, na sisi tumechukua cue kutoka kwa wakubwa wetu, FM radios hizo ndio zimekuwa kabisa hamna kabisa mahala pa kuzungumza mambo ya maana, kama vile hatuna matatizo mengine, tumebakia na Simba na Yanga, Simba na Yanga na betting. Kwa hiyo mimi sijui nani kazuia, mimi sijui kama kuna mtu amezuia, lakini ingekuwa serikali, maanake alivyozungumza Onesmo nilikuwa nafikiria kwamba angesema kwamba serikali ingekuwa ndio mtetezi wa kwanza wa haki za binadamu, kwa sababu bila haki za binadamu huwezi kupata haki nyingine. Kwa mfano haki za kiuchumi, za kijamii, za kisiasa na kadhalika. Sasa ingekuwa serikali ndio angekuwa ndio mtetezi wa kwanza wa haki za binadamu, kwa sababu kwa kuzipromote, kwa kuzitetea, kwa kuzilinda na kwa kuzieneza, serikali ingekuwa inafanya kazi ya kupunguza matatizo ambayo ingetakiwa ishughulike nayo. So matatizo ya uonevu, matatizo ya wizi, matatizo ya kunyang'anyana mali, matatizo ya kugombea mbuga za malisho na maji kwa kati ya wakulima na wachungaji na kadhalika. Kwa serikali ingekuwa kwa kweli yenyewe, kwa sababu ndio tumeipa nguvu yetu ya pamoja iweze kutulinda sisi sote kwa pamoja. Kwa hiyo mlinzi wa kwanza wa haki za binadamu na mtetezi wa kwanza na msambazaji na mwenezaji wa kwanza wa haki za binadamu ingekuwa ni serikali. Ningedhani kwamba serikali ndio ingesema kwanza katika chombo ambacho nakimiliki mimi, Hebu eneza haki za binadamu na elimu yake na ulinzi wake na utetezi wake na usambazaji na uenezi wake. Haifanyi. Lakini vile vile kwamba haifanyi, lakini inakwenda mbali zaidi, inabeza watu ambao wanajitolea kufanya kazi hiyo ambayo kimsingi ingekuwa ni kazi ya serikali. Serikali ndio ingetakiwa iweke vyombo ambavyo vinaeneza na kulinda na kutetea yote haya.